Mambo vipi guys, karibuni tena kwenye channel yangu. Kama wewe mgeni kwenye hii channel, tafadhali usiondoke bila kusubscribe, bila kulike, kucomment na kushare hii video kwa watu ambao wanapenda makeup, kwa watu wanaopenda fashion, kwa watu wanaopenda tu vitu vya wanawake, unajua like kwa wanawake wenzetu, ndicho ninachotaka kusema. Kwenye hii video leo nitakapo nawaonyesha jinsi nilivyochora hizi nyusi mpaka zikatokea hivi. Kwa ukitaka kuona hivyo, endelea kuangalia video, endelea kuangalia video, usitoke sasa hivi, endelea kuangalia. So yeah. Tuanze hiyo video. Nimeshapaka makeup, bado kufanya nyusi. Vitu unavyohitaji kutengeneza nyusi zako, au mimi ninavyofanyaga nyusi zangu, vitu ninavyohitaji, huwaga natumia hii concealer. Tumia hii concealer ya nani, ya Manhattan. Pia unachohitaji, unahitaji brush. Unaweza kutumia brush kama hii ambayo iko hivi kwa juu, au nyembamba, au kama hii. Unaweza kutumia brush kama hizi. Mi huwaga natumiaga, yani inategemea, kama siku moja sijaiona hii unatumia hii, ili mradi tu iwe imechongoka kwa huku mbele. Umeona hiyo ilivyo? Yani iko hivi. Na pia unahitaji wanja. Mimi leo natumia uwanja mweusi wa Essence. Oops. Wa Essence. So nasema nikiwa naangalia chini ni kwa sababu naangalia kwenye kioo. So unachotaka, kama unaweza ukawa ume enda kutinda nyusi, inakuwa ni vizuri zaidi, inakuwa kwenye kuchora inakuwa ni rahisi kwa sababu unakuwa unapitisha tu wanja kwenye mstari wa nyusi zako halisia. Sijui kama nasema vizuri, nisameheni jamani. Na ukisikia sauti ya mtoto, ni mtoto wangu yuko hapa pembeni yangu. Na usihofu kama umepitisha mstari, umepitisha wanja sehemu ambayo haitakiwi, unaweza ukaifix hiyo sehemu na concealer. Sasa uwanja ni mweusi. Sio hapa nimekosea kidogo, ila nitaifix hiyo na concealer kwa hainiumizi kichwa. Then nakuja upande wa huku pia unafuatisha tu nyusi zako za halisi zilivyoota na jinsi ulivyojitinda nyusi. Inapichaga na mstari mmoja katikati na huku hivi. So nikishafanya hivyo, umeona hii ina hiki kibrush kwa huku. So chukua hiyo brush, naenda naanza ku blend, ni kuchanganya hiyo nyusi, hiyo wanja na nyusi. Unachanganya kupeleka kwa direction hii ya huku ya nyuma tuseme, sijui. Na pia unaona kwa hapa mbele ninavyofanya, nachukua uwanja na uleta kwa mbele kidogo ili kusiwe na ule mstari ambao uko sharp kweli, yani unakuwa umetokezea. Mimi sipendi ikiwa imetokea hiyo, napenda ni iwe inaonekana iko natural zaidi. Baby. So nikishafanya hivyo, nafanya hivyo hivyo na upande wa huku. Nachukua uwanja wa chini na uingiza ndani na brush kwa ndani, then na huku na brush kwa chini, then napeleka uwanja tena kwa nje ili nitoe ule mstari ambao uko sharp. So nikishafanya hivyo, Ndio muda wa kutumia concealer. Sijui leo nikutumia concealer ya aina gani. Leo nataka nitumie hii brush kubwa kwa sababu naona itatokea vizuri. So natumia hii concealer kwa sababu ina match na ngozi yangu. Yaani unachofanya unachukua concealer yako unaanza kupitisha, yani kuchora sasa mstari ambao unaweza pia kukafuta huu uwanja mweusi. Then naenda napaka tena napaka pia huku kwa juu. Nafanya hivyo hivyo kama nilivyofanya upande wa huku. Ila kisha unaangalia ili isiwe imetofautiana sana. Obviously hauwezi ukafanya kitu kikawa sahihi like huku, yani ikawa perfect, kwa sababu wewe sio computer, okay? So ukishakuwa umechora hivyo, unachukua concealer unapitisha hapa. Then unaweza ukachukua brush hii tena ukafanya fanya hivi. Unaweza ukachukua pia kidole chako. Mimi nachofanyaga nachukua kidole changu na then nasambaza kwenye ngozi. Na huku nafanya hivyo. Then unaona hapa kwa hapa mbele haitokei kama, so nachukua tena concealer na napaka hapa ili nachukua tena kidole.
Unaona jinsi nilivyochora. Unachohitaji ni wanja, brush ya wanja na concealer, vitu vitatu tu. So nyusi zangu na makeup yangu ndo kama unavyoona. Kama umependa hii video, tafadhali usiondoke bila kusubscribe, bila kulike na kucomment chini kitu chochote unachotaka kujifunza kuhusu makeup au kitu ambacho unataka wewe kuniambia mimi kuhusu makeup, ili pia kwa sababu tunasaidiana kujifunza kukua zaidi, kwenye sekta hii ya urembo nini, tu shine wote, so unajua kama una swali lolote pia acha chini kwenye comment section. Kama una idea ya video ya yoyote unataka nifanye pia acha kwenye comment section. Asante sana kuangalia hii video, nawapenda, na usisahau kurudi kuangalia video zingine zaidi. Bye.